Wa muziki wa Afrika hapa tunamzungumzia nyota mkubwa kabisa Diamond Platnumz. Aha, tunajua sasa hivi yuko kule nchini Marekani na kwenye mahojiano yake kwenye kipindi cha The Way Up with E katika kituo cha redio cha Power jijini New York ameweka wazi kuwa hajui ana watoto wangapi, lakini anawahudumia wote. Najua nina watoto lakini nafahamu kuwa wengine sio watoto wangu, pia sitaki kuzozana na mama zao, lakini hivyo ninawahudumia wote. Nina watoto wanne hadi sasa hivi mpaka watano wanaweza wakafika. Yeah. Diamond baada ya kuulizwa kwa nini asihakikishe ili afahamu idadi kamili ya watoto wake, amesema kwamba alifanya DNA nchini Tanzania na majibu yake yalikuwa tata, yani kwamba complicated. Lakini pia Diamond amedai kuwa yeye siku zote amekuwa ni baba bora kwa watoto wake na wazazi wenza, kiasi cha kwamba hata wanaume wao wa sasa ikifika hatua wanashikwa na hasira dhidi yake, wakidhani kuwa ukaribu wanaovuka mipaka unaweza ukafanya kuhatarisha mapenzi ya bibi mama zao kwa wapenzi wao. Na tukirudi hapo nyuma, kuna siku tuliona story moja hivi Diamond alicomment akasema tatizo majibu ya DNA yanayotoka, yani tatizo majibu. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba DNA sasa hivi ipo bongo nini, lakini majibu maana yake kwamba bado Diamond Platnumz analia kwamba bado vipimo havijaweza kusema ukweli, lakini yeye moyoni anajua kabisa kwamba huyu sio mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu. Nikawa kama Diamond ameamua kufanya charity kwa ajili ya hao watoto wengine ambao tayari wameshaweza kuwa na walikuwa na mahusiano na wanawake wake. Kwa hiyo ameweza kufanya kama charity kwa ajili yao, lakini pia ameweza kuonyesha tu kwamba yeye si kitu kama atakuwa anawakataa watoto ambao wameitwa ni damu yake na yeye ni mwanaume halisi. Mimi ni Teddy Allen na hii ni PMTV2. Asante kwa PMBet ambao ndio wanatuwezesha kukuletea stories zote za kiburudani zinazoendelea hivi sasa.